Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mambo ni moto, mambo ni mazuri, mazuri kweli kweli kwa wenzetu wa Jangwani. Naizungumzia Young Dar es Salaam Africa, mara baada ya JSM kuwa karibu nao na kufanya baadhi ya mambo mazuri kwa upande wao, mara baada ya ukata kuwa unakuwa vibaya kwa upande wao. Sasa hivi neema imewanyokea ndani ya Yanga, wapo fiti, ndivyo navyoweza kusema. Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Subscribe, acha maoni yako mara baada ya kusikiliza story mpaka mwisho. Na habari kamili ni kwamba striker mpya wa Yanga Tariq Seif yupo fiti baada ya kupona majeraha ya nyama za paja ya ambapo basi yalimfanya kae nje kwa siku kadhaa. Tariq aliyejiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo alipata majeraha hayo katika mchezo wa Ligi Kuu Bara msimu huu dhidi ya Biashara United ambapo alifunga bao katika ushindi wa bao 1-0. Daktari wa Yanga Sheck Mngazija alisema kwamba Tariq tayari amekuwa sawa baada ya kufanyiwa matibabu. Baada ya kupona kwake, hivi sasa hakuna majeraha yoyote kwa timu yetu, hivyo wachezaji wote wa Yanga wapo fiti kwa ajili ya kucheza, ambapo basi Yanga inakabiliwa na michezo takribani miwili ya ligi kuu na mmoja wa FA, ambapo ligi kuu basi itakipiga dhidi ya Kagera pamoja na Azam, na wanatafuta pointi 6 kwa mwezi huu hapa wa Januari, wakizipata zote wakijumlisha na ile ya walipokutana na Simba, basi watakuwa na mijinyakulia pointi 7 ndani ya mwezi huu. Sasa hebu tusubiri kuona ni nini hasa watakifanya, na sasa hivi wakiwa wapo katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku basi klabu ya Simba ikiendelea kung'aa pale kileleni, anakuwa kinara wa ligi kuu ama Vodacom Premier League wakiwa na pointi 35. Na siku hii hapa ya leo watashuka dimbani kukipiga fainali ya Mapinduzi Cup mishale saa 2 usiku, basi Amani Stadium Zanzibar, Mtibwa dhidi ya Simba watakipiga fainali, na tutakuletea matokeo mara baada ya mchezo huo kumalizika na uchambuzi maridhawa kabisa. Rehema Kavishe ndo langu jina, endelea kutufuatilia kwa update zingine za michezo viwanja tofauti tofauti.